Mtu yuko na shida yake. Kwa maana hiyo havifanani. Kila mtu unaweza ukawa unakutana na mtu pengine katika kituo ama katika matibabu ama mmesafiri wote katika matibabu, ukaona pengine mwenzako amefanikiwa kabla yako wewe, au yeye bado wewe tayari umefanikiwa, ukadhani pengine labda kuna shida mahali fulani. Hapana, shida ni hakuna, ila kila mtu anakuwa na indication yake ya kufanya hayo matibabu na kila mtu ana jambo lake. Kwa hivyo kuna mwingine inaweza ikamchukua muda mrefu zaidi, lakini mwingine ikamchukua muda mfupi. Na inapotokea kwamba mayai yaliyovunwa katika kipindi hicho yameshindwa pengine kuthibitika kuwa na ubora, basi mtaalamu atakwambia kwamba hapa kunatakiwa kurudiwa. Msikilize mtaalamu, wasikilize wataalamu watakachokuambia, kwa sababu hakuna mtaalamu anayekwenda nje ya nature. Atakuandaa kulingana na nature yenyewe ya mwili inataka nini. Vile vile ambavyo nature huwa inafanya, na yeye atakuandaa kulingana na mazingira yale yale, ili kusudi uweze kufiti kwa ajili ya mayai lazima yapevuke, yachukuliwe. Yakishachukuliwa lazima yapimwe, yathibitike, kwa sababu wakati mwingine kunaweza kukawa na follicular failures, kwa maana una mayai yanachukuliwa, yanapochukuliwa embryologist anakwenda kuanalyze na hakuti kitu. Ni kawaida katika ART. Na inapotokea kwamba mayai yale yamethibitika kwamba hayapo, basi mtaalamu atakueleza majibu kwamba tumepata mayai ama hatujapata mayai, na kama hatujapata mayai nini kifanyike. Atakueleza kulingana na utaalamu ambao yeye ameuthibitisha na unajulikana kwamba anatakiwa afanye nini ili akusaidie. Na ikitokea mtaalamu wako amekwambia rudia, rudia, nendeni wote mkarudie tena, na mtakapofanikiwa mshukuru Mungu kwa kufanikiwa. Na ikitokea kwamba tayari hiyo prosesi ya kuweza kukusanya mayai imemalizika, basi inayofuata ni prosesi ya kuweza kuandaliwa kwa ajili ya kupokea wale watoto. Kwa hiyo mwanamke ambaye anakuwa anafanya matibabu ya IVF lazima ama ya ICSI ama ya IUI au kwa ujumla anapokwenda kwa ajili ya ART, mwanamke huyu lazima aandaliwe kisaikolojia. Lazima familia hiyo inayokwenda kwenye hayo matibabu iandaliwe kisaikolojia. Unaweza kwenda kwa wiki 4 tu ukawa umemaliza tatizo, lakini unaweza kwenda kwa zaidi hata ya miezi 6 bado tatizo linakuwa bado halijamalizika, kulingana na response ya mwili wako wa dawa. Duniani kote iko hivyo. Na pale unapokuwa unaelezwa na wataalamu, na wakati mwingine unashindwa kuwaelewa wataalamu wanasema nini na wanataka nini, mwisho wa siku unaweza kudhani pengine wanakupotezea muda, lakini hakuna mtaalamu ambaye atataka kutibu ART lakini kwa kutumia ART akaenda kinyume na asili yenyewe inavyotaka. Nature inakuambia ni lazima utibiwe kulingana na mzunguko wa mwezi wako. Kwa maana unapotaka kuwekewa watoto, vile vile wataalamu wataangalia mzunguko wako ukoje na features za wewe kuwekewa watoto zikoje, ili kusudi uweze kufiti kwa ajili ya kuwekewa watoto. Watoto hawawekwi tu kwa maana kwamba wanawekwa tu kwenye tumbo lile la uzazi kwa sababu tu wapo. Hapana, lazima mwanamke aandaliwe. Lazima mwanamke, kama nilivyosema katika videos nyingi zilizopita, ni kwamba mwanamke anayekuwa anafanyiwa ART kwa mfano, anaandaliwa kwa ajili ya IVF kwa mfano, mwanamke huyu lazima apewe dawa. Akipewa dawa, mayai yake yatapevuka. Mayai yake yanapopevuka, basi mayai yale yanavunwa. Yakisha kuvunwa hayo mayai yanawekwa ndani ya test tube. Haya mayai yatakwenda kuchunguzwa na embryologist ndani ya maabara, na yatakapokwenda kuchunguzwa kutatokea majibu. Majibu yataletwa kulingana na mayai yanavyoonekana au majibu yaliyoonekana, na hii lazima ifanyike katika cycle yake huyo mwanamke.
Kwa maana ndani ya mzunguko wake, kwamba ni kipindi gani ana ovulate, hiyo lazima ifanyike. Na inapotokea kwamba mwanamke huyu mayai yaliyochukuliwa yaliyokwenda kuwekwa maabara hayajaonekana, kwa mfano, basi mtaalamu atamwambia kurudia zoezi lile katika mzunguko mwingine tena. Na ikitokea kwamba tayari mayai yalivunwa na embryos zikapatikana, kwa maana na mbegu za mume wake zikaunganishwa na wakapata embryos. Embryos zile zinakuja kuwekwa kwenye tumbo lake la uzazi. Hatawekewa kipindi kile alichovunwa mayai mara nyingi. Zamani waliwawekea kipindi kile kile ambacho anavunwa mayai anawekewa na watoto. Lakini kwa kipindi cha miaka ya hivi karibuni utafiti unaonyesha kwamba ni bora kusubiri pia kumpa mwanamke muda wa kujiandaa, lakini pia kumpa mtaalamu muda wa kuandaa viumbe ambao ni wazuri zaidi.